E bwana, ayawi ayawi yamekuwa, dakika 90 zimeweza kutamatika na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua dakika 90 za huu mchezo. Kawaida yangu nipo na James Tagato kutokea pale TV3 na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua dakika 90 za mchezo. James, upo live
Yes bwana, mimi mwenyewe ndo nimetoka kuangalia game hapa saa hizi.
na leo ratiba ya leo ilikuwa nzuri sana.
Leo bwana mechi back to back, alafu nyingi nzuri.
Karibu bwana, vipi, umeonaje mchezo wa dakika 90 bwana?
Niambie ndugu yangu.
Maana tumepata
Moja kati ya mechi, nafikiri ni moja kati ya mechi nzuri sana, lakini sio mechi nzuri sana ya dabi kuwahi kutokea kwenye miaka ya hivi karibuni, na katika dabi 10 za karibuni ambazo mimi nimezitazama, hii ninaweza nikairate kama mechi ya pili kwa ubovu, kwa maana ya ubora ulioonyeshwa na timu zote mbili, tempo ya mchezo jinsi ambavyo imekuwa, nikisema tempo namaanisha kasi, matukio, jinsi ambavyo yamekuwa kwa kiasi kikubwa hayajawa kwa level ya kusema huu ni mchezo mkubwa nchini Tanzania na timu mbili kubwa za Tanzania zinakutana. Kwangu mimi nimeurate kama miongoni mwa michezo ya kawaida ambayo imewahi kuwakutanisha Simba na Yanga, lakini imekuwa mechi nzuri sana kwa maana ya Simba Sports, wao ndio wakamata game kuanzia dakika ya kwanza. And to be honest, kama tunakuwa wa kweli kabisa, hii ni mechi ambayo kama sio Kassim Mpanga kuamua Yanga na alama moja, wasingeweza kuondoka na alama moja leo Yanga. Goli ambalo alilikataa akiwa anadai, watu wengi wanafikiri ni offside, lakini alichokizungumza sio offside. Ameonyesha ishara kwamba kabla hajafunga goli Selemani Mwalimu aliugusa mpira kwa mkono, ndio tafsiri yake pale. Kwa kwangu mimi nafikiri kama sio yeye Kassim Mpanga kufanya maamuzi ambayo yalimmislead mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui, Yanga leo wasingeondoka na hata hiyo alama moja ambayo wameichukua. Na ukitazama kwenye matukio kwa kiasi kikubwa kuanzia dakika ya kwanza mechi inachezwa mpaka dakika ya 90, Simba Sports ndo wametengeneza matukio mengi zaidi ya kuonyesha kwa kiasi kikubwa walikuwa wanaitaka mechi na kutaka kuimaliza mechi. Na una uwezo wa kusema leo ilikuwa ni mechi kati ya Djigui Diarra na Simba Sports. Kama sio yeye kufanya baadhi ya saves ambazo alizifanya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, pengine story ingeweza kuwa ya tofauti. Sasa tactically, jinsi ambavyo aliingia kocha Pedro alitaka kufanya mazingira ya mtindo ule ule ambavyo alikuwa anafanya mara nyingi, na nilikuwa surprised pia kuona team selection jinsi ambavyo aliifanya, akamwacha Allan Okello nje. Yes, unaweza ukamuelewa, ni mchezaji ambaye hakupi kitu kwenye mazingira ya tunapopoteza mpira. Ni mchezaji ambaye ni mzuri zaidi akiwa na mpira na kutafuta space, lakini ni mchezaji ambaye anahitaji pia space na muda kufanya mambo yake mengi yatokee. Lakini moja ya changamoto ya Allan Okello, hata wakati anatoka Uganda akiwa anaitumikia Vipers, moja ya Vipers walikuwa wanamlalamikia sana Okello kwenye mechi kubwa, alikuwa haonekani kwa kiasi kikubwa. Kwa namuelewa kocha Pedro Goncalves kufanya maamuzi ambayo aliyafanya cha bench. Sasa nani anaingia kwenye nafasi ya Allan Okello? Hiyo ndio ilikuwa story ambayo kwangu mimi nilikuwa nataka hapa tuizungumze. Leo mwalimu amechagua Maxi Mpia Nzengeli ndio aende kucheza kwenye ya Allan Okello, akiwa anamtaka afanye kazi mbili kwa wakati mmoja, acheze kama winga katika eneo ambalo Dube ndio alikuwa anaibia, kwa sababu kwa kiasi kikubwa Dube ndio alikuwa anatokea kwenye ule, na akiwa anamtaka Dube acheze zaidi kwenye channels, kwa maana ya katikati ya center back pamoja na left back ambaye alikuwa ni Kibabage, upande ule ambako kulikuwa kuna Rushine De Reuck. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakitaka, alitaka kumuoccupy Rushine De Reuck awe na Prince Dube, alafu Ismaila Toure apambane na Depo, akiwa anaamini kwa sababu hana fitness nzuri, hana match fitness nzuri, na Dube na Depo kwa sababu ni mzuri pia kwenye mipira ya juu, atamuondoa Rushine De Reuck ambaye mara nyingi ndo amekuwa akicheza mipira ya juu, alafu atambakiza Depo pamoja na Ismaila Toure ndo watakuwa wanawania mipira. Sasa mpango ulikuwa mzuri sana, lakini Maxi Mpia Nzengeli msimu huu, tangu msimu uliopita, kuna ishara nyingi ambazo alianza kuzionyesha, role ya pembeni inaanza kumkataa. Hawezi kufika kwenye maeneo mengi, hakamilishi sana matukio yake, na mara nyingi pia hakamilishi.
Shambulizi Young Africans wakiwa wanaenda kushambulia, jambo ambalo lilikuwa linamfanya akawa anahofia kwenda pembeni zaidi, akabaki ndani. Uhuru akaanza kuupata Anicet Oura, akaanza kuupata Nickson Kibabage, na kama ulitazama game kwa dakika 16 za kwanza, Simba Sports tayari walishafika kwenye boksi la Yanga mara mbili. Katika hizo mara mbili, mara moja shambulizi lilikamilika likamfikia Djigui Diarra. So from pale akafanya tactical switch, akambadilisha kabisa Prince Dube akacheza kama winga, alafu akamwacha Depu na upande mwingine ikawa kwa story ya namna hiyo. Katikati ya uwanja akawa amewaweka wachezaji watatu. Alimweka Damaro, akamweka Duke Abuya na Mudathir Yahya Abbas. Wakati gemu inaanza kulikuwa na gap kubwa sana baina yao wawili. Katika dakika kama 20 hakuna ambaye alikuwa anajaribu kwenda na pace ya mwenzake. Yaani kuna wakati ulikuwa unamuona Mudathiri anakwenda kufanya pressing, Duke Abuya pamoja na Damaro wamebaki mbali. Kuna wakati unamuona Duke Abuya anakwenda kufanya pressing, Mudathiri yuko upande mwingine, Damaro yuko mbali. Na to be honest, walipata wakati mgumu mpaka kupata rhythm yao mwishoni mwa kipindi cha kwanza, ndio wakaanza kuelewana na Yanga, at least wakaanza kucheza mpira, wakatawala kwenye baadhi ya game moments na nini, lakini kwa kiasi kikubwa kwenye game hasa kipindi cha kwanza Simba alichukua sana sana game. So tactically mambo yalikuwa namna hiyo. Sasa kwa upande wa Simba Sports, nini ambacho kilifanyika? Kwanza mwalimu akaamua kuanza bila mshambuliaji wa kati. Selemani Mwalimu ambaye alikuwa anategemewa game hii hakuanza, akaanza kumtumia Ino Jospin Loemba kama mshambuliaji wa kati. Ni mzuri na kama tunakuwa wa kweli kabisa tukiwa tunamtazama jamaa, yuko beyond kila kitu chochote ambacho nimewahi kukiona kwenye ligi yetu. Ana uwezo wa kufika maeneo mengi kwa wakati fulani, anakamilisha sana vitu vingi, ni mchezaji mpambanaji, lakini sio striker. Na ndio maana kuna moment alipata yeye na Djigui Diarra akashindwa kuiua game. Naamini ile moment kama anakutana nayo Selemani Mwalimu, story ingekuwa tofauti kabisa. Lakini kwa sababu ni Loemba, alichokifanya akaenda akambabatiza Djigui Diarra. Mahesabu mengine ambayo alikuja akayafanya Steve Barker, na mimi kwangu yalilipa, ni eneo la katikati. Kwanza Kagoma, alafu akamwamini Kante ambaye hakucheza kwa muda mrefu sana, then akamsogeza Clatous Chota Chama, wakawa wanacheza kwenye mapana kushoto na kulia, yani Chama akawa anacheza zaidi aliko Libasse Gueye, alafu upande wa huku mwingine akawa anaonekana zaidi Kante akiwa anafanya operation zake. Nini kilikuwa kinafanyika? Kagoma alikuwa anafanya kazi ya kuipokonya mipira na kuongeza idadi anapokwenda Prince Dube, kwa sababu wanajua na Steve Barker alikuwa anajua mchezaji hatari wa Africans ni Prince Dube. Na mimi jana niliandika watu wengi ni, lakini ukitazama numbers kwa Young Africans mchezaji hatari ni Prince Dube, na ndio maana Kagoma licha kwamba alikuwa anacheza katikati na mipira mingi, lakini alikuwa ajitahidi kwenda kuongeza idadi alipo Prince Dube. Anakwenda anakaa, anapokuwepo Prince Dube na yeye anakuwepo kwa mpira. Alafu Kante akawa ndio engine ya timu sasa. Tunatokaje, tunaendaje, kuliaje, yeye ndo alikuwa anafanya. Na nimependa ya Libasse kwa kile ambacho alikuwa anakifanya upande wake wa kulia, yeye na Shomari Kapombe. Alimpokea sana kazi Shomari Kapombe na alifanya kazi kubwa sana. Nafikiri Mohamed Hussein leo ni moja kati ya mechi anaweza asisahau sana dhidi ya Libasse Gueye. Ilikuwa ni mechi ambayo Libasse Gueye alikuwa vinakamilika hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili yeye mwenyewe anaonekana kama kasi yake haikuwa nzuri sana, na ni kama pia Young Africans wakamuongeza Duke Abuya upande ule ili kupunguza hatari. Kwa wakawa watatu, Duke Abuya, Mohamed Hussein pamoja na Ibrahim Bacca kwenda kuzuia hatari ya Libasse Gueye. Kwa hiyo tactically ndio ambavyo timu zote ingia. Matukio kadhaa ambayo Simba waliyapata wameshindwa kukill game, na kwangu mimi Yanga anaondoka na alama moja baada ya mapungufu aliyoyafanya mwamuzi msaidizi namba 1 kwa maana ya Kassim Mpanga. Kile ambacho alikia kuwa sahihi ndio ambacho kimewapa Yanga alama moja. La sivyo leo ilikuwa ni game ambayo Yanga anapoteza. Na ukitazama jinsi ambavyo leo Yanga wamecheza, leo imekuwa timu dhaifu na timu bora imeshindwa kuondoka na alama tatu.
Sasa imenifanya nianze kufikiria vitu ambavyo vimezungumzwa hivi karibuni kuhusiana na Pedro Gonçalves. Naelewa amekosa baadhi ya nyota wake. Unajua watu wengi leo hawajatazama tu squad ya Young Africans. Ukitazama leo haina Boka, haina Pacome Zouzoua, haina Clement Mzize. Hawa ni wachezaji watatu ambao ni hatari sana. Young Africans leo wamewakosa, kitu ambacho mimi naamini Mohamed Hussein hawezi kumaliza dakika 90. Yaani leo angekuwa Boka, kuna namna angekuja kuongeza kitu kwenye kipindi cha pili, lakini uwepo wa Pacome Zouzoua ungeongeza hatari walau kipindi cha pili, ama kama ndo angeanza angeongeza hatari, kwa sababu hata Simba wangeanza kumtafakari na kumfikiria mara mbili. Lakini pia muundo wa timu jinsi ambavyo anaiweka Pedro Gonçalves, bado Young Africans inapata ugumu kucheza. Kuna shida nyingi na kuna tabu nyingi ambazo timu inapitia kipindi ambacho yeye anaitengeneza timu yake.
Okay.
Kwa kuna shida nyingi ambazo mimi nimeziona, na baada ya dabi hii mimi nipo hapo, utanikumbuka, ila baada ya mechi hii ya dabi utayasikia mengi kuhusiana na kocha wa, kwa maana ya kocha wa Yanga.
Kwamba
Vitu vingi vitaanza kuzungumzwa, watu wataanza kusema, kwa sababu hata hizo stories zilianza muda mrefu, watu wakianza kuzungumza kuhusiana na timu haichezi vizuri, hairidhishi na namna ambavyo wanacheza.
kwamba
Leo kwenye dabi watu wengi watakuwa wameona. Sikatai kuwa ni kocha mzuri, lakini mapungufu yanaonekana hasa kwenye mechi zile crucial kabisa, timu haichezi.
Waga nasemaga kipimo cha Yanga na Simba ni wakutane wao wenyewe kwa wenyewe.
Yes, umesema kitu kizuri sana. Sasa jambo lingine ambalo mimi linanifikirisha na mimi nitakuachia wewe pia kama swali. Nataka kukubali kwamba Depu ni mshambuliaji mzuri na hatari sana. Hata kwenye ligi yetu kuna vitu vingi anavyoonyesha vya tofauti sana. Kwa nini anashindwa kutoa performance nzuri kwenye mechi hasa kubwa na nzito? Leo ni mechi ya 4 na mshuhudia muhimu sana, ngumu na nzito, anapotea ndani ya kiwanja. Na sio yeye tu, hata Allan Okello ambaye ameingia, we mwenyewe utakuwa shuhuda wa mimi kukubali kwamba hata kuingia kwake hakuna tofauti ambayo ameiweka. Kuna shida gani ndani ya Yanga hasa kwenye hawa wachezaji ambao
Na Okello ndio usajili ambao umeimbwa sana dirisha dogo, na alipewa paka hongera Hersi kwa usajili ambao umefanya kwa Okello, lakini sio usajili wa mechi kubwa.
Mimi nimekuachia hilo swali. Najua tuna watazamaji wengi sana wanatufuatilia, watatupa majibu mazuri sana.
Kabisa. Sawa, cha kumalizia kwako wewe Tagato ni kipi sasa baada ya Simba kuweza kujipata, kuweza kufuta uteja? Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu takriban mechi 6 katika mechi 10 Yanga walikuwa wanaonekana ni Simba alikuwa ni kibonde sana kwa Yanga. Lakini kwenye mechi hii tokea mwanzo kabisa Simba kama vile walikuwa wanauhitaji sana mkubwa wa alama 3. Yanga ni kama vile walizoea sana Simba nowadays, mpaka tunaanza kuona mapungufu ya kocha, mchezaji mmoja mmoja.
Sitaki kusema kama Simba wamejipata by the way, lakini ni kuhakikisha mpinzani kama Yanga katika wakati ambao wamekufunga mara 6 mfululizo, una uwezo wa kwenda kukutana naye katika wakati ambao unajijenga ukapata sare. Lakini kwangu mimi narudia tena, ni vile pia Yanga walikuwa dhaifu sana. Yaani leo pia hii ni Yanga dhaifu. Yaani Simba leo alipaswa kuondoka na alama 3. Though alinyimwa hizo, lakini hii ni Yanga dhaifu. Yaani huo ndio ukweli. Imagine nimekwambia hapa, hayuko Clement Mzize, Pacome Zouzoua hayupo. Angalia jinsi ambavyo timu ilikuwa, Boka hayupo pia. Angalia Yao Kouassi sio yule tena. Ndio maana hata Israel Mwenda amecheza kwa muda mrefu. Mimi kwangu nilikuwa naamini moja kati ya hesabu ambayo ilitakiwa kufanyika pia ni kuingia kiungo mwingine wakati, lakini anaingia nani? Akaja kuingia baadaye kabisa Azizi Andambwile.
Andambwile.
Ana tempo ile ile, anapeleka kitu kile kile, quality ile ile ambayo anayoiweka Damaro, vitu vile tofauti. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hii ilikuwa ni Yanga dhaifu, lakini ni msingi wa Simba kujitengeneza. Walikuwa wanajitengeneza kama ulivyosema, pia wanafuta uteja, lakini to be honest, sio mechi nzuri sana ya dabi. Yaani kusema kwamba ni ndio mechi, hapana. Yaani haikuwa mechi nzuri sana ya level hiyo.
Tagato, nikushukuru sana kwa muda wako bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Naam, huyo ni Tagato kutokea pale TV3 na tumeuchambua mchezo wa dakika 90 kama ambavyo umepata nafasi ya kuutazama, na tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupatia zile update zote kupitia Bentv Media. Nilichokipenda Na kama ni mfuatiliaji mzuri, wakati tunapiga story na Tagato ule mchezo wa Simba na Dodoma, nilikwambia kabisa kwamba Simba ataenda kutoa gemu kwa Yanga kama unatufuatilia vizuri, na ndivyo ambavyo leo imeenda kutokea. Simba wamewapa Yanga gemu nzuri sana, na ndio wakati wa kujifikiria sasa kwa sajili za Yanga za kuungaunga. Mimi nasemaga siku zote sajili za Yanga za msimu huu ni kama vile wameungaunga au zina 10% nyingi sana, yani mpaka kuna muda unajiuliza hii ni usajili kweli ambao Hersi tunamjua huyu anafanya sajili kama hizi? Lakini yote ya yote, Yanga wameshazoea kumfunga Simba. Sasa taratibu uteja unaanza kuondoka kwenye klabu ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo naweza kusema na kukiri rasmi kwamba taratibu dabi itakayofuata ya haitakuwa dabi rahisi kwa Yanga, kwa sababu tayari Simba watakuwa wameshaweza kujijenga, washajipata, na ndio wakati sasa wa Yanga kuweza kurudisha chenchi kwa Simba Sports Club. Hii hapa ni Bentv Media na tulikuwa tunachambua dakika 90 za mchezo zimeweza kutamatika. Nilikuwa na James Tagata kutoka pale TV3. Mimi ni Benta 93. Next time. Bye bye.